Baada ya Beka Flavour kuomba kurejea kwa mama mtoto wake au kurejesha mapenzi yao na kuendelea kulea mtoto na vitu vingine kama hivyo, na kusema ya kuwa anampenda sana mzazi mwenza huyo ambaye ni Happy, kama vipi warejeshe mapenzi yao na waendelee kuishi pamoja, kwani anampenda sana na pia amemzalia mtoto mzuri, anatamani sana waendelee kuwa pamoja. Sasa Happy akaja kujibu kwa kusema ya kuwa anaweza kurejea, lakini Beka Flavour alipe mahari kwa familia yake ili yeye aweze kurejea kwake, bila hivyo sidhani kama itawezekana. Sasa Beka Flavour akaona bwana, isiwe kesi, kwani shida ni nini? Wacha nirudi tena kwenye ukurasa wa Instagram nije niombe tena msaada hapa, lakini pia niandike ujumbe mwingine kwenda kwa mama wa mzazi mwenza. Ameandika hivi: jamani, kwanza samahani kwa wote ambao nimewakwaza kwa kumuomba msamaha mama mtoto wangu. Wapo walionipongeza, lakini pia wapo walioniona mimi chizi, punguzeni na kadhalika. Yote nimeyapokea, kikubwa niliyemlenga ujumbe umemfikia na nimefurahi kwa mrejesho wa jibu lake kwangu. Kidogo furaha ya moyo wangu imeanza kurejea. Asante mama mtoto. Lakini bado kuna kikwazo, hasa kwa familia yake, mahali ambayo wanaitaka kutoka kwangu. Nisiwe mwongo, siwezi kutoboa, lakini nampenda binti yao sana, naombeni mchango please. Akaweka namba hapo ya watu kuweza kumtumia mchango ambayo ni 074 690 4917. Kama unaweza kumchangia ndio umetisha, anaomba hivyo msaada. Akuishia hapo, akaja kusema milioni 22 peke yangu siwezi, nisaidieni kabla wenye uwezo huo hawajapindua meza, alafu nikaishia kula sembe na mkaishia kunisema vibaya zaidi mnavyonisema sasa hivi, kuwa mimi ni mmoja wa wanaume wajinga. Ila naomba mtambue kitu kimoja, kuwa msongo wa mawazo ya mapenzi ni mbaya kuliko msongo wa kitu chochote hapa duniani. So Beka Flavour bwana anaomba hivyo wale wanaweza kumchangia, lakini anahofia watu wasije wakapindua meza wakatoa hiyo milioni 22 au zaidi na wakambeba mtoto. E bwana, noma kweli. Kwa hiyo una nafasi pia kumchangia Beka Flavour, lakini pia unaweza kuniachia maoni yako hapa hapa Msasa Kisasa zaidi.